Nataka kundewe ngoja yanilewe nikishangu kunde utakula wewe. Mama nataka kundewe ngoja yanilewe nikishangu kunde utakula.
Jamani washikaji bwana, tajiri kashabadilika yule. Kwa hiyo inabidi gari kesho asubuhi saa 1 aje kuchukua bwana. Tuweni serious na kazi. Poa. Kuja mwanangu.
Nani?
Sulu wa juzi ulisema jana ulienda naye wapi mke wake sijui.
Ama kweli?
Tobi sijui.
Ha!
Vipi babu, mbona hivyo? Ah. Mimi jamaa sijui, mimi kwenye fahamu ya kuchukua hiki hapa, sema nilikisahau kidogo, mbona sielewi babu, kuna nini?
Sikiliza, yule jamaa yuko wapi?
Mimi jamaa wangu mimi sijui, mimi kwenye fahamu ya kuchukua ndugu yangu. Kwani kuna nini?
Sikiliza mwanangu. Unajua anatembea na mke wangu, alafu unajua jinsi ya mke anavyouma unajua.
Mke anauma mwanangu, naelewa yani.
Sikiliza mwanangu. Leo mgereji nitamhamisha ujue. Nadhani unanijua au unanisikia.
Naelewa, najua mtoto wako mwanangu.
Anatembea na mke wangu alafu mke wa mtu unajua kabisa. Sikiliza mwanangu.
Ndio.
Unajua anatembea na mke wangu alafu unajua jinsi ya mke anavyouma.
Ah, kweli jamaa anafeli sana.
Sikiliza. Mwambie anamchukua mke wangu tena hadi kwangu anakuja analala.
Ndugu yangu. Jamaa anafeli kinoma yani. Da. Anafeli.
Mwambie ndugu yako sasa ninachokufanya mimi ngoja utaona.
Mimi nitamwambia babu. Sasa babu, hiyo babu fungua bwana tajiri unaenda nayo wapi?
Hii gari nilimuona nayo wewe unajua.
Hii gari ndio wewe.
Sasa najua hizi ndo funguo zake. Sasa akija ambie aje kwangu kama anavyompataga mke wangu.
Hiyo funguo ya tajiri jamaa wajua atakuwa atalala. Babu, hiyo funguo ya tajiri bwana mshikaji da. Jamaa kaondoka bwana. Natoka bwana na kafungue toka bwana huko chini. Jamaa.
Pelembo.
Ndio ndugu yangu.
Hatari baba, hatari.
Ah, sasa babu wao ulikuwa chini hajashuka na magopa jamaa yule.
Pelembo hatari, yani vidole umeviona hivi.
Na vile nimeviona.
Kama kuna ndudu vile bwana aliponikanyaga. Kama tembo.
Kumbe kana ukanyaga vidole. Mimi sijaona kuna ukanyaga.
Hatari somo. Moto kuniuma baba.
Sema hajaviumiza.
Kweli namchukua mke wake.
Ah.
Mama.
Ah. Ehe. Inakuwaje mke wako unamchukua vipi mke?
Namchukua vipi?
Eh.
Wewe Pelembo usijifanye kama mtoto wewe.
Eh, bwana rafiki yangu eh.
Pelembo mke wa mtu mtamu kweli yani.
Eh. Ah, utamu wake upi? Mimi nataka nijue huo.
Mtamu, mtamu kweli mke wa mtu.
Hebu ni matatu.
Nikupe mambo haya matatu yanayosababisha mpaka mimi natembea na mke wa mtu.
Eh, wala. Nakusikiliza.
Cha kwanza, mke wa mtu hakudai hata mara moja akwambie ninunulie simu sijui Galaxy sijui nini, ikiwa mumeo kashanunulia.
Eh?
Umeona hilo?
Hilo la kwanza hilo.
Umeona hilo?
La kwanza inapona.
Hela yangu inapona wazomo. Na bo la pili nikwambie, la pili bwana Pelembo.
Ndio. Ehe, la pili hilo.
Hatari somo. Akulilia kwambie, oh babu mimi naomba nioe. Kwa sababu kashaolewa na mumewe.
Kweli kwa sababu tunashaolewa.
Sasa wewe vipi bwana?
Ehe.
La tatu sasa.
La tatu sasa.
La tatu ukimpa mimba akufuati wewe, anamfuata mumewe.
La mwisho. Eh. Ah, una akili sana ndugu yangu.
Anamwambia kitu gani? Umeniona?
Wewe upo vizuri.
Tamana.
Sema nini?
Eh.
Yote 9, 10 sasa. Funguo tajiri kaondoka nayo.
Mama yangu wewe.
Eh, na amesema hivyo wewe muibukie kule ama zake yeye ama zako wewe. Na hii gari si tajiri utamwambia nini leo?
Sasa hapo bwana Pelembo hapo ukisikia hakika ndio hivyo.
Sasa mimi nakuacha discuss mwenyewe tajiri utamwambia hii na gari yake ndio hiyo funguo kaondoka nayo.
Sasa wewe imekuwaje mpaka mtu kuchukua funguo kuondoka nayo?
Yeye mwenyewe kaangalia akasema kwamba hii funguo ya tajiri kwa sababu kajua ile funguo ya gari zinaonyesha pale gari ya aina gani. Kwa hiyo kaondoka nayo.
Pelembo hapo umefeli bwana hapo. Hapo Pelembo umefeli bwana.
Mimi nakuacha mwenyewe jadili. Wewe mwenyewe ndo unazingua.
Ah.
Mke wa mtu sumu unaambiwa unazingua.
Kwani umesikia simu sasa hii gani watu funguo yenyewe yule bwege naondoka nayo.
Ah, mimi.
Pelembo bwege kweli yani. Sasa mimi itakuwaje funguo hii? Nitamwambia nini mwenyewe mwenye gari funguo? Kwa funguo yangu ile ya nyumbani na kufuli inaingia hapa ingekuwa afadhali, lakini ile kufuli hii gari. Ane, najua hapo hapo bwana, mimi na kazi yenyewe nakuongea hapo hapo bwana. Akija mimi namwambia funguo nimepoteza.
Oyo, oyo, oyo. Nasema tena piga makofi. Shangilia. Nasema tena piga makofi. Shangilia. Kama we shabiki wa kweli.